Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie hii kitu na iwe kwenye akili zetu. Ukweli ni kwamba Mungu anapenda kujitangaza kupitia baraka. Anapenda kujitangaza kupitia vitu vizuri. Mungu anataka ifike mahali ya kwamba tuache hata kuhubiri injili kwa midomo, lakini watu wanapoona zile baraka, namna jinsi ambavyo ametubariki, ametubariki watoto wazuri, ametubariki maisha mazuri, ametubariki afya, ametubariki kila eneo la maisha yetu, watu waseme hivi, nini siri yako? Halafu wewe unawaambia ni Yesu tu. Asema namtaka huyo Yesu wako. Unamwambia njoo kanisani, huyo mtu anaokoka kwa ajili ya baraka. Ndio Isaya 61 mstari wa 9 anasema hivi, Isaya 61 mstari wa 9 anasema hivi, watu watasema hakika kizazi hiki ni watu waliobarikiwa na Bwana. Watu watasema hakika kizazi hiki ni watu waliobarikiwa na Bwana. Na ndio maana tunafundisha baraka. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 1 mstari ule wa 28 anasema hivi, baada ya kumuumba mtu mke na mwanaume, anasema aliwabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo jambo la kwanza mtu kuambiwa, alimwambia barikiwa. Na ndio maana kila mtu, hakuna mtu anayetaka maisha ya shida. Kila mtu anataka maisha mazuri. Na maisha mazuri ni nini? Baraka. Hakuna anayetaka magonjwa, hakuna anayetaka umaskini, hakuna anayetaka taabu, hakuna anayetaka kudharauliwa. Kila mtu anataka maisha yenye heshima. Utapataje heshima? Hakuna baraka. Hakuna kitu tunachokiona kwenye maisha yako. Hatuna matokeo tunayoona kwenye maisha yako. That's why we must preach the blessings. Na kila mtu lazima awe na ile eagerness kuhusu baraka za Mungu. Lakini example au tunasema case study yetu ambaye tunapaswa kuiga na vile vitu vilivyoko kwake vinapaswa kuwa kwetu ni Ibrahim. Ndio maana akamwambia kupitia Kristo baraka za Ibrahim zipate kuwafikia mataifa.